Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Na leo bwana, superstar kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Zuchu ameweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba ameweza kuvurugwa kwelikweli kutokana na kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii na kimeweza kumwataki yeye 100% na haswa kikihusiana na mahusiano yake ya kimapenzi ambayo yuko nayo kati yake yeye na superstar mkubwa kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Of course hii couple bwana zimekuwa zikionekana zina ishi katika namna fulani hivi na zimekuwa zikipitia quarrels nyingi sana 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 siku hadi siku, japokuwa akipitia migogoro ya ndani kwa ndani, ila kuna migogoro pia ya nje ambayo amekuwa akikutana nayo Zuchu for the couple times, kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao inakuwa na wish kuweza kumuona Zuchu akiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia kuna idadi ya watu ambao hawawish kutaka kumuona Zuchu yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. So hii imekuwa ni contradiction kubwa ambayo inaibuka hapa katikati, na hii ni kutokana na kitu ambacho ameweza kukizungumza huyu Juma Lokole ambaye of course amekuwa ni moja kati ya part ya familia ya Wasafi na amekuwa akifunguka vitu vingi sana ambavyo vinamwataka Zuchu kwa namna moja nyingine. So leo ameweza kudai kwamba Zuchu amekuwa akiwa ni king'ang'anizi sana kung'ang'ania ndoa kwa upande wa Diamond Platnumz na akihitaji kuweza kuolewa na Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana, kutokana kwamba ameweza kuona mafanikio yake ambayo yuko nayo, lakini pia ameweza kuona ni mtu ambaye fame yake ni kubwa na kuwa karibu na Diamond Platnumz, basi kibiashara anakuwa anapata faida kubwa sana sana sana. Ndio maana amekuwa amekitengeneza mechanism ya kuzidi kumng'ang'ania sana Diamond Platnumz. So kitu kama hicho bwana, of course kimeweza kumfikia Zuchu na Zuchu of course ameweza kureact katika namna ambayo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba hajaweza kufurahishwa na vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa na Juma Lokole na Wasafi wengi ambao amekuwa akipinga yeye kuweza kuingia katika penzi na Diamond Platnumz au kuzidi kufika katika level kubwa na Diamond Platnumz kiasi kwamba aje kumuoa awe mume wake, lakini pia ampatie watoto na familia kabisa. So kauli kama hizi ambazo zimekuwa zikisemwa huku nje zimekuwa zikimvuruga. So leo ameweza kuvurugwa kwenye kesi ambayo ameamua kuweza kufunguka dhahiri shahiri na kuweka wazi tu ya kwamba ni bora wakaweza kumtafutia tu Diamond Platnumz mke mwingine, kwa sababu yeye sio kwamba ndo anahitaji sana kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. So kitu ambacho ameweza kukizungumza bwana Zuchu ameweza kusema hivi shida, amesema kwamba sina shida ya kuolewa na Diamond Platnumz, mtafutieni mke mwingine. So sentence kama hii ambayo alikuwa anaenda kumtupia direct Juma Lokole imeweza kuonesha dhahiri shahiri kwa namna gani ambavyo Zuchu ameweza kuchukizwa kwa kiasi kikubwa sana na kitu ambacho ameweza kukizungumza Juma Lokole kwa kuweza kumwataki yeye ya kwamba anahitaji sana kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, ndio maana amekuwa ni king'ang'a kama ambavyo wengine wamekuwa wakisema kwamba amekuwa aking'ang'ania sana penzi, amekuwa aking'ang'ania sana kutaka kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho kwa upande wake anaamini hakipo hivyo, kwamba yeye anaamini kwamba kwa Diamond Platnumz yuko na mapenzi na yeye, ndio maana naye mwenyewe ana respect ule upendo ambao yuko nao, na that's why amekuwa akipambania pia penzi hili liweze kwenda siku hadi siku lizidi kudumu kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.